A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu azza wa jalla fi muhkam kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Sadaqallahu al-azim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kama tulivyosema katika kipindi kilichopita, tutakujaona baadhi ya dalili ambazo kuwa zinajitokeza kwa yule mtu ambaye kuwa amefikwa na maradhi ya hasad. Na tumeona katika kipindi kilichopita tukaona nini maana ya hasad na vipi hasadi inakuwa. Dalili ya mwanzo ya mtu ambaye kuwa amefikwa na maradhi haya ya hasad, kwanza ni kukimbia ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu atakapojiona kwamba alikuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati, lakini kadri ya siku zinavyokwenda anajiona, yani anadhoofika juu ya ibada, basi mtu huyu ajue kwamba tayari ameshafikwa na maradhi haya ya hasad. Dalili ya pili ni kufilisika katika kazi. Mtu atakapojiona kwamba katika kazi yake mwanzo alikuwa akienda vizuri, lakini pia vile vile kadri ya siku zinapokwenda anaiona kazi hile kwanza anaichukia, lakini pia anazidi kufilisika kila anavyojitahidi, basi anazidi kurudi nyuma. Mtu huyu ajue kwamba na yeye tayari ameshafikwa na maradhi ya hasad. Na kama tulivyosema kwamba maana ya hasad ni mtu kupewa au kujaliwa neema na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna mtu au kuna shetani au kuna kitu chochote kile ambacho kuwa hataki mwenzake yule amuone na zile neema. Lakini dalili ya pili ni kuota ndoto za ajabu kila mara, kila wakati. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu au ndugu yangu Muislamu, utakapojiona unaota ndoto mara unafukuzwa na majoka, mara leo uko hivi sehemu za hatari, basi ujue kwamba tayari wewe umeshafikwa na maradhi haya ya hasad. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, dalili zipo nyingi sana za watu ambao kuwa tayari wameshafikwa na maradhi haya ya hasad. Insha Allah tutazidi kuzielezea katika vipindi vinavyokuja mbeleni, lakini suala la kujiuliza katika kipindi hichi ni kwamba kila maradhi tunajua kwamba yanakuwa na dawa. Je, maradhi ya hasad dawa yake ni ipi? Vipi tutayatibu maradhi haya ya hasad? Usikose kufuatilia vipindi hivi mwanzo hadi mwisho, kama tulivyosema, maradhi haya ya hasad na tiba yake. Wa aktafi bihadha alqadr wa aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.